Ingawa ni wachache tu walipata fursa, lakini wabunge wengi leo Jumatano wamesimama bungeni wakiwa na nia ya kupata fursa ya kutoa maombi ya kugawanywa kwa maeneo ya utawala. Hatua hiyo ya wabunge ilikuja baada ya naibu waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo kujibu swali la mbunge wa Ulyankulu Peter Kadutu aliyetaka kujua ni lini serikali itawapa wananchi wa Ulyankulu halmashauri na wilaya. Katika majibu yake, Jafo amesema maombi ya kuanzishwa kwa wilaya ya Ulyankulu yaliyowasilishwa serikalini mwaka 2010 hayakufikiwa kutokana na kutokidhi kigezo cha idadi ya watu.
Kwa kuwa maombi ya mwaka 2010 hayakukidhi vigezo, na kwa sasa kama halmashauri inaona eneo hilo limekidhi vigezo hivyo, tunaishauri halmashauri ya wilaya ya Kaliua kuanzisha mchakato wa kujadili mapendekezo hayo upya na kuyapitisha katika baraza la madiwani na kamati ya ushauri ya wilaya na mkoa, na hatimaye kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI ili yaweze kufanyiwa kazi. Serikali haitasita kuridhia pendekezo hilo endapo litakuwa limekidhi vigezo na taratibu zilizokuwa zimewekwa kwa mujibu wa sheria.
Hata hivyo, baada ya kutoa jibu hilo, wabunge kadhaa walisimama na wachache ambao walipata fursa ya kuuliza swali la nyongeza walitoa maombi ya kuanzishwa kwa wilaya mpya katika maeneo yao.
Mchakato wa uanzishwaji wilaya ni wa muda mrefu, na hili swali sasa ni la mara nyingi tunauliza. Je, ni lini sasa inaweza ikaamua kwa maksudi kuhakikisha kwamba wilaya ile sasa inakuwepo baada ya kukamilisha vigezo vyote tulivyovileta?
Tumekuwa tumeshapeleka kupitia kwenye nyanja zote, taratibu zote hadi RCC kuiombea Itigi kuwa wilaya. Hadi leo serikali imekuwa kimya. Je, serikali inasema nini kuhusu jambo hili la wilaya ya Itigi?
Baada ya sisi wananchi wa Kilolo kupiga kelele kutokana na ukubwa wa wilaya yetu, uliridhia na kutupa halmashauri ya mji mdogo. Sasa ni muda mrefu na ulifika na kuona kwamba sasa tunastahili kupata halmashauri kamili. Je, ni lini sasa mheshimiwa?